بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu na dada zangu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa na tawfik ya kuweza kufika katika sehemu ambayo watu wanatafuta khairi ya dunia na akhira, naye ni kutafuta ilmu. Na baada ya hapo natoa shukurani kwa waliopanga mwaliko huu na kutupa sharaf mimi na ndugu yangu Sheikh Said kuja hapa. Na sio kwamba sisi labda ni bora kuliko watu wengi, na sio kwamba sisi tuna elimu sana au wazungumzaji wazuri sana, bal ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kwamba nyinyi mmetuchagua kuja hapa, na tunashukuru kwa hilo. Ndugu zangu na dada zangu katika imani, tabia njema ndiyo uti wa mgongo wa hii dini ya Uislamu. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kufanya katika amri zake zinakurudisha wewe katika tabia njema. Hizi ibada ambazo tunazofanya, sala, zaka, haj, saum, zote hizi zinakurudisha wewe kuwa mtu mzuri, mtu mwenye tabia njema, na ndiyo asas na ndiyo msingi wa hii dini ya Kiislamu. Sala mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inakuzuia wewe na uovu na uchafu. Na hii vile vile ni moja katika alama ya mtu kuwa na tabia njema pindi anapojizuia na uchafu na maovu. Saum vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi haja, yoyote atakayekuwa amefunga na hakuweza kuacha kaula zur, iwe ni maneno ya uongo, maneno ya udaku, maneno ya fitina, matusi, ili mradi hakuchunga ulimi wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na saumu yake. Hii vile vile ni malezi ya tabia njema, mtu kuchunga ulimi wake, asije akamuudhi mtu, asije akamkosea mtu. Kwa hiyo saumu vile vile ni mojawapo katika sababu ya kumfunza mtu kuwa na tabia njema, na haji na mengineyo yote hayo, wakati hauturuhusu kuelezea. Na inatosha tu kwamba mitume Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu na sifa nyingi za uchamungu, walikuwa wakirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa na subra katika mambo mengi, katika mitihani na mengi katika hayo. Lakini sifa ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ambaye ni shamil kamil, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad ni mwenye tabia njema. Hakuna aliyesifiwa kama yeye, na hii ni tazkia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sala na ibadat ikiwa hakuna akhlaq, basi ni sehemu kubwa kabisa ya dini umekosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima maqarim al-akhlaq, hakika mimi sikutumuizwa kwenu nyinyi ila kuja kukamilisha tabia njema. Tabia ndio inamfanya mwanadamu kuwa tofauti na mnyama. Tabia ndiyo Uislamu. Tabia ndio kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tabia yake ilikuwa ni tabia njema, na mengi katika ahadith ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuwa na tabia njema. Lakini kwa muda mchache huu labda tuchukue hadithi moja Hii hadithi iweze kutuchambulia na kutuelekeza katika mambo ambayo tukishikamana nayo basi bila shaka tutakuwa na tabia njema. Na haya ambayo tutayataja, ikiwa wewe utaweza kuyakamata yote na kuyaeka yote na kujipamba nayo hizi sifa, basi wewe hata kama dunia yote utaikosa, hata kama wewe utakuwa ni mtu duni mbele za watu, basi hakuna mtu atakayekusanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairi dunia kama wewe. Hadithi imepokewa katika Sunan Abi Daud, hadithi ambayo ni hasan. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un idha kunna fik, mambo manne ukiwa nayo wewe, fala alayka ma fataka min ad-dunya. Allahu akbar. Mambo manne haya ukiwa na wewe, basi potelea mbali ulimwengu wote ukiukosa wewe. Ukiwa ni maskini, ukiwa huna sura nzuri, ukiwa kabila lako ni duni, ukiwa wewe si lolote si chochote katika society. Manake sasa hivi miqyas ambayo inatumiwa duniani ni vitu ambavyo vimefungamana materialistic, yani mtu anaangaliwa yeye ni mtu aina gani katika society, anamiliki ngapi katika mali, ana wafuasi wangapi, hata kama anafanya mambo ya batil, wangapi wanamfuata, wangapi wanamsikiliza, anatoka kabila gani, yeye ni nani, sulta na jaha na mengineyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya mambo ambaye atakayetueleza bwana Mtume, basi ukiwa nayo mambo manne haya, fama alayka ma fataka min ad-dunya, potelea mbali dunia ikikukosa, ukawa si lolote si chochote. Akasema Mtume, sidqul hadith, ukawa mkweli katika mazungumzo yako, wa hifdhul amana, na mtu kuhifadhi amana, wa husnul khuluq, na tabia njema, wa iffatun fi mat'amin, na mtu kuwa anachunga vinavyoingia katika matumbo yake, katika vyakula na vinywaji. Hizi sifa nne Muislamu akijipamba nazo, basi dunia haina maana kwake yeye hata kiikosa. Ukiwa umemiliki sifa hizi nne, basi hakuna wasiwasi, wewe umeshafuzu. Mtume akasema sifa ya kwanza sidqul hadith, mtu akawa mkweli katika mazungumzo yake. Ukweli, ukawa mkweli katika mazungumzo yako, ukawa mkweli katika ahadi zako. Kwanza ukawa mkweli na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kuwa mkweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa mkweli na wanadamu wenzako. Lakini jamani, uongo ndio umekuwa deal ya kutafutia maisha. Hatuwezi kuishi siku nzima ila katika mazungumzo yetu lazima tuweke uongo. Uongo umekuwa ndio hali yetu ya kila siku. Wewe kaa wasikilize watu wanapozungumza, hususan wanapozungumza na jawali zao, simu. Utamsikia mtu anadanganya kabisa. Wakati mwingine yuko ndani ya msikiti anadanganya. Wabilmunasab, miaka mitatu iliyopita mwezi wa Ramadhani kulikuwa kuna dars au kalima fi almasjid baada salatu dhuhur. Sheikh akawa anatoa kalima, watu wamekaa wanasikiliza, na mimi nilikuwepo. Baada ya darsa watu wakatoka wakaendelea kufuata shughuli zao. Kuna mmoja katika Waislamu ametoka kuswali, akapigiwa simu na aliyekuwa anampigia. Akachukua ile simu, na ilikuwa ni katika 10 la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amechukua simu, anamwambia yule ambaye anayezungumza naye kwenye simu, anamwambia, Shekhe, mimi bana niko mbali, sehemu ambayo sio ile eneo tulikuwa sisi, niko mbali na niko juu ya pikipiki, na anavaa viatu. Akaanza kupuliza ile simu yake, anamwambia, jamani, niko juu ya nduthi. Mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho, mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Na anatoka wapi?
Kusikiliza kalima na yupo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliamini nyinyi mcheni Mola wenu na muwe na wenye kusema ukweli. Sidq, ukweli ni katika alama ya iman, na kidhib ni katika alama ya nifaq, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mmoja wenu hatoacha kusema ukweli, aseme ukweli na atilie mkazo kusema ukweli, hata yuktab inda Allah siddiq. Yani mmoja wenu atakuwa anasema ukweli kila wakati, yeye ni ukweli katika khauf, katika raha, katika ugonjwa, katika shida, hata kama ni dhidi ya nafsi yake, hata kama ni dhidi ya ndugu zake, lakini anasimama na ukweli. Hiyo ni alama ya imani, mpaka ataandikwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ni mkweli, kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni alama ya imani. Na wallahi Makuraish, moja kama wanavyosema baadhi al-muarrikhin wa tarikh, wanasema moja ya sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwateremshia Makuraish risala, walikuwa na sifa kadha. Moja katika sifa walikuwa na karam. Waarabu walikuwa karimu, Makuraish, hata kabla baathi ya Bwana Mtume sallam walikuwa wakitoa, wakisaidia mahujaji, wakiwanyishwa maji na wahakadha. Sifa ya pili walikuwa na shajaa. Hao Waarabu walikuwa si waoga. Sifa ya tatu walikuwa wao ni watu fitra yao haijachafuliwa, walikuwa ni makafiri khalis. Nifaq na uongo ulikuja kupatikana Madina. Ama Maka kafiri alikuwa ni khalis na Muislamu ni khalis. Na sifa nne walikuwa ni wakweli. Waarabu Makuraish walikuwa sio uongo. Hata Abu Sufyan alipokwenda kwa Hercules, alipoulizwa kuhusu Mtume swalla sallam, kisa kirefu sana, hakuthubutu kusema uongo, pamoja na kwamba yeye alikuwa hamwamini Mtume swalla sallam. Akaulizwa, vipi huyo humfuati wala humwamini na umesema yote kumuhusu kweli? Akawaambia, mnataka niseme uongo, nitakuwa na sura gani ya kurudi Makka mimi? Hapo hajakuwa Muislamu. Kwa hiyo ukweli, ndugu zangu katika imani, ni mojawapo katika sifa kubwa sana Muislamu kuwa nayo, na ni sifa ya imani. Ama bilaks, uongo ni alama ya nifaq. Katika alama alizotuambia Bwana Mtume sallam, mnafiki akisema anasema uongo, na hatoacha mtu kusema uongo. Wallahi leo watu wanasema uongo mpaka unadhania hawa vichwa vyao havifanyi kazi. Baadhi ya viongozi hata mtu anakuja anadanganya watu katika halaiki ya watu, anakuja katika maidara anasema wala haoni haya, kwa sababu huyu ni mtu ni muongo na ametilia mkazo uongo wake mpaka amekuwa ni kadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa iyadhu billah. Kwa hiyo sifa hii ya ukwanza ambayo ukiwa nayo wewe huna haja na dunia hata kama imekutoka, uwe ni mkweli. Kisha Mtume akasema wa hifdhul amana. Sifa ya pili ni mtu kuwa mwaminifu na amana. Kwanza amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko juu yetu sisi, ambayo tulichukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukaapa kwamba sisi hatutomwabudu isipokuwa ya Allah, tutasimamisha sala, tutafunga, tutafuata amri zako. Amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasimamisha amana za Allah. Baada ya amana za Allah Subhanahu wa Ta'ala ukasimamisha amana za wanadamu, haki za watu, siri za watu. Maana kuna watu midomo yao yani haiwezi ikakaa na siri, yani anawashwa kutangaza. Akishajua siri ya watu, hii ni amana. Mtu amekwambia na mambo kadha wa kadha na kueleza, usiambie mtu, hii ni siri. Wewe unakwenda unaitoa, hii ni amana, umekhalifu amana. Amana za mali za watu, amana za mali za watu. Leo watu wanalia juu ya ndugu zao Waislamu. Amana za umma, amana za misikiti, amana za serikali, amana za madeni. Watu hawajali kuchukua mali ya watu na kudhulumu. Akidaiwa mmoja anadaiwa, anamwambia mtu utanipeleka wapi wewe? Serikali yote iko hapa, wewe ni nani wewe?
Hajali kuchukua amana za watu, hajali kabisa, haogopi. Amana ya mme ambaye umemchukua mtoto watu wa kike umemuoa, amana hii ni amana. Watoto ni amana, ahadi ni amana. Unaahidi watu vitu vya uongo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuhifadhi amana ni mojawapo katika sifa nzuri ambayo ukiwa nayo wewe basi potelea mbali hii dunia ukiikosa. Na amana, ndugu zangu, mnavyoona hali ilivyo leo, watu wanalia usiku na mchana, watu wanadhulumiana usiku na mchana, sio ardhi wanadhulumiana, sio mirathi. Mirathi imekuwa ni balaa, imekuwa ni kansa katika ummatu Muhammad. Watu wameamua wasifate sheria ya Mwenyezi Mungu. Wewe umeachiwa, baba yako alipofariki wewe ndo mkubwa, umesimamia amana za wenzako, urathi, ukawadhulumu ndugu zako wala hujali. Umeachiwa amana za watu, umekula, umeachiwa amana ya msikiti. Leo hata misikiti inaliwa. Hamuoni makesi leo juzi katika idhaa za redio za Tanzania, tunaona katika mitandao, msikiti mmoja wanakamati wamebomoa bilioni 2 ya Tanzania, ambaye ni almost 100 million ya Kenya, mpaka inatangazwa. Yani aibu aina gani hii? Yani watu walikaa wakapanga mikakati ya kula amana ya Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, hifdhul amana. Kisha Mtume akasema jambo la tatu, husnul khuluq, na hiyo ndio samim, ndio undani wa Uislamu, ndio uti wa mgongo wa Uislamu ni husnul khuluq, tabia njema. Tabia njema, tabia njema hii ambayo litakuwa ni jambo athqal fil mizan, itakuwa na uzito mkubwa sana siku ya Kiyama. Tabia njema, watu watakayekuwa na thawabu nzito ni wenye tabia njema. Bal katika hadithi Mtume wa sallam anasema akthar ma yudkhilu an-nasu al-janna taqwa Allah wa husnul khuluq, kitakachowaingiza watu sana peponi ni ucha Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia njema. Sali qiyamul layl, funga Jumatatu na Alhamisi, soma juzu 5 kwa siku, lakini tabia yako inapokuwa sufuri, wewe umekosa sehemu kubwa sana ya dini. Tabia njema ndio ilikuwa tabia ya Bwana Mtume sallam, akicheka na huyu, akimheshimu huyu, akikaa na huyu, akimrehemu huyu. Lakini leo sisi ende ikawa tunafanya ibada lakini tabia zetu ni mbovu. Hii tabia njema ndio jambo ambalo litamfanya mtu kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyama. Atakaye karibu na Bwana Mtume, ahasinukum akhlaqan, ni yule ambaye mwenye tabia njema, sio yule ambaye alikuwa anaswali sana au wanafunga sana. Ni tabia njema. Hii tabia njema inaweza ikamfikisha mtu daraja ya yule mtu anayesimama usiku kwenye sala na anayefunga mchana kwa tabia njema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubalika na kupendwa na watu kwa sababu ya tabia yake nzuri. Sifa zote alikuwa nazo za ukweli kabla ya kuwa mtume na baada ya kuwa mtume, akiitwa as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, sidqul hadith, na amana za watu vile vile akiachiwa, hata akihama Makka kwenda Madina akimwachia Saidina Ali radhiallahu anhu, hii amana ya fulani. Hizi sifa zote alikuwa ndio sifa za mitume. Kwa hiyo wewe ukitaka kufuzu katika ulimwengu huu, jipambe na hizi sifa. Ndugu zangu katika imani, tabia njema ndilo jambo ambalo litafanya watu wakupende na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende. Ndio ikawa wewe una mali, watu wakakupenda kwa sababu ya mali yako, lakini wanakuchukia tabia yako. Wanakupenda watu kwa sababu wewe ni maarufu, lakini wanajua tabia zako ni mbaya, wanakuchukia ndani ya moyo wao. Lakini ukitaka upendo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upendo kikweli kweli, kuwa ni mwenye tabia njema. Nukta ya mwisho nikimalizia kwa sababu ya wakati, Mtume akasema wa iffatun fi mat'amin, na mtu kuchunga anachokila, anachoingiza katika Matumbo yetu, vyakula na vinywaji. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kiwe ni kisafi. Allah ni tayyib, la yakbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali illa kile kizuri. Ni masala ya kula vitu vya haramu. Na nikisema haramu, angalia ulimwengu wa Kiislamu leo. Angalia biashara zetu, baadhi yetu tijara tunaifanya sisi. Riba, rushwa, ghish, dhulma, hukuku za watu. Leo mpaka watu wanapanga mikakati vipi wataibia benki. Watu wanaibia benki siku hizi. Wanapanga na makarani. Baadhi ya Waislamu tunaambiwa na baadhi ya mawakili. Mawakili ndio wana kesi zote hizi. Nakwambia leo kuna baadhi ya watu wanakwenda kwenye benki, wanachukua title deed ambaye sio thamani ya ile ardhi, wanafoji ile, wanakwenda wanachukua mikopo kwenye mabenki, wanaiba, wanakwambia ni ghanima. Ghanima gani? Ghanima. Wanakwenda kujengea na kufungulia mabiashara, wanakwenda kuwalisha watoto wao na wake zao mali haram. Riba. Hadith wala haraj. Utashtuka wewe watu wanavyokula riba kama jambo ambalo halina uzito wote katika maisha ya mwanadamu, hususan Muislamu. Riba. Tutaishi vipi wana bila riba? Wewe ukingoja halali utakufa maskini, unaambiwa. Na riba kando kama unatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riba mfano wake, uchafu wake, ile adna kabisa ni mtu kuzini na mamake. Haya masala na mapato ya haramu tukishayachukua na kuingiza ndani ya majumba yetu, ndipo tunaingiza balaa ndani ya majumba yetu. Hakuna baraka. Wallahi wangapi tunakaa na Sheikh Said wanakuja wanamwambia Sheikh, nataka kusomewa ruqya. Ruqya ni jambo zuri. Kwa nini unataka kusomewa ruqya wewe? Shida yako nini? Umejiuliza kwanza wewe na Mola wako kabla hujasomewa ruqya, je, ibada zako ziko sawa? Naam, jambo la kusomewa ruqya ni jambo halali na ni zuri. Lakini mtu anakuambia nataka kusomewa ruqya, mimi nina dhiki, silali vizuri usiku, mke wangu hanisikii, watoto wangu hawanisikii, na kila kitu ninacho nyumbani, nyumba ninayo nzuri, gari, hata nimekwenda umra zaidi ya mara tatu mara nne, nimekwenda mpaka Kaaba Makka nikamuomba Mwenyezi Mungu, lakini bado Mwenyezi Mungu hajanikubalia dua yangu. Ukija ukimuuliza maswali mengi, atakuwa moja katika dhiki yako nayo ni kwamba anadaiwa na benki riba. Haya ndio mambo ambayo yanaleta balaa katika majumba yetu. Dua hazikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazikubaliwi. Mtu ambaye matumbo yake yamejaa haramu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dua yake haikubaliwi, kama ilivyokuja katika hadithi maarufu, yule mtu ambaye yuko safarini, ash'ath aghbar, yani huyu jamaa yuko katika safari ndefu, taaban, nywele zake zimejaa vumbi, yeye mwenye hali yake taaban, yamuddu yadayhi ila as-samaa, ya rab ya rab, wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa malbasu haram wa ghudhiya bil haram fa an la yustajaba lidhalik. Huyu mtu yuko safarini taaban, na moja katika sababu ya kubaliwa dua ukiwa safarini, ash'ath aghbar, yuko taaban, ana shida, na mtu mwenye shida ndio anakubaliwa dua yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, amma yujibu almutarra idha daa. Na ni nani zaidi anayekubaliwa dua yake zaidi ya yule ambaye ameathirika na shida? Yani mutar, yuko safarini, yamuddu yadayhi ila as-samaa, min adab ad-du'a, amenyanyua mikono yake juu, akasema Allah Allah, la rububia, ya Rab ya Rab. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi anasema huyu mtu alikuwa na asbabu zote za kubaliwa dua, lakini hakukubaliwa. Yuko safarini, ni mutar, amenyanyua mikono yake, amemwomba Mwenyezi Mungu ya Rab ya Rab, lakini Allah amekataa dua yake. Kwa nini? Kwa sababu ya haramu. Tuchunge sana ndugu zangu na wadogo zangu, na labda wengine hapa na watoto wetu. Tuchunge sana haramu katika maisha yako, ikae mbali. Ukitaka kuharibikiwa maisha yako, ukitaka kuishi maisha ya dhanka, ingia katika muamala wa haramu. Kula mali ya watu, chukua haki za watu, shindana na Mwenyezi Mungu, wallahi utaishi maisha ya dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hii dhank inatoka yenyewe, hiyo neno dhank inatoka kwa shida, kama wanavyosema ahlul Quran.
Dhank yenyewe ni taabu hata kuitaja, maisha dhanka, kwa sababu ya kwenda kinyume na kuchukua haki za watu. Unakula haramu, unaishi maisha haya, unaondoka duniani hujarudisha hukuku za watu. Hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakungoja yawm al-qiyama. La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an arba'a, hatotikisa mtu mguu wake siku hiyo mpaka aulizwe mambo manne. Katika mambo manne haya, mali hii ambayo wewe unajifurahisha nayo, unanawiri nayo, unaendesha magari, majumba, unaoa, unafanya mambo mengi tu, hii mali yako uliipata katika njia gani na uliitumia katika njia gani? Hiyo ni mali yako ya haramu. Na kama ni haki za watu umechukua haki za watu, ulichukua mali ya mtu ukamdhulumu, ukafanya ghish, ukachukua ukafanya hiyo mali ya watu, unangojewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemaliza na hisabu. Swala yako iko sawa, funga yako iko sawa, lakini kuna haki adami, kuna haki za wanadamu zinakungoja, wanakungoja pale katika Alqantara, hesabu inakungoja. Mtu anakuvizia, labda yeye ndio kwenda motoni, hesabu yake imeanguka, mizani yake iko chini. Ambia Arabu, huyu alinidhulumu duniani, huyu alikuwa kiswali, alikuwa ni imamu, alikuwa si ni nani, alikuwa ni mtu shekhe, si hivi na hivi, lakini ana haki zetu alichukua huyu, alikuwa kiongozi wetu huyu. Mwenyezi Mungu anakuita sasa, mpatie haki zake. Ndio pale Mtume akatuambia, atadruna manil muflis, mnamjua muflis ni nani nyinyi? Atakayepata hasara siku hiyo, atakayefilisika siku ya kiyama ni nani? Atakayepata hasara ni nani? Mtume anasema qul in Allah subhanahu wa ta'ala asema qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Muflis amepata hasara, sio kwamba hakuswali duniani, sio kwamba hakuswali qiyamul layl, sio kwamba hakusoma Qur'ani, sio kwamba hakwenda hija, alifanya yote haya. Muflis yati yawm alqiyama bis-sala waz-zaka was-sawm wama ashba dhalik, ولكن قد شتم هذا وضرب هذا وأكل مال هذا وسفك دماء. Dhulm za watu, haki za watu, mali ya haramu alikusanya. Sasa anangojewa pale, mwenye alikuwa mizani yake imeshuka ananyang'anywa. Haya, swala zako mpeni huyu, ikiisha unadaiwa bado, haya bebesheni madhambi. Hii ndio dunia hii. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hii dunia ukijiona wadhifa yako inakughuri, hakuna mtu alikuwa na wadhifa kama nani? Haman. Hakuna waziri kama Haman. Alikuwa na the most powerful king Firaun. Na kama una mali basi Qarun alikuwa na mali kukushinda wewe, lakini wako wapi? Aina hum. Na kama wewe ulikuwa unajiona ni mfasaha, unajua kuzungumza na kudanganya watu, Abu Jahal alikuwa ahsan mink. Aina hum leo, wako wapi hao? Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kujipanga na tabia njema, hususan hadithi, kila mmoja wetu aangalie udhaifu wake uko wapi. Mimi je, katika uongo nipo? Basi kuanzia sasa hivi tia azma, mimi uongo na achana nao. Amana za watu nazo nirudishe, na kutoka leo sichukui cha mtu, na kile ambacho ninacho cha watu ndawarudishia. Tabia yangu ilikuwa mbaya, nikiwatukana watu, nikiwadharau watu, nikiwakunja uso. Leo nabadilisha tabia yangu. Na mwisho, uchunge kinachoingia ndani ya tumbo yako. Ndugu zangu katika imani, ni mengi ya kusema, na ndugu yangu Sheikh Saidi kwa hapa vile vile, nafikiri nitakomea hapo kwa haya machache. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.